Imamu wa msikiti mmoja huko Marekani anasema baada ya kuswali swala ya magharibi, mtu mmoja mwenye ngozi nyeusi ambaye hakuna mtu amemzoea ama kumwona msikitini aliinuka na kuniomba kipaza sauti nimpe. Hivyo nikampa na akauelekeza uso wake kwa waumini, kisha akasema, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, bismillahi rahmani rahim." Akaanza kusoma Suratul Fatiha aya kwa aya mpaka alipohitimisha kwa sauti ya makosa ya kimatamshi, kwani hakuyatamka vizuri. Kisha akaenda kwenye kona ya msikiti na akaswali swala ya sunna, kisha akaondoka. Nilimfuata nikiwa na maswali akilini mwangu. Ni nini kilimsukuma kijana huyu kufanya kile alichokifanya yeye? Kisha nikamuuliza, kwa nini ulifanya hivyo? Alijibu akisema, mimi ndiye Rapper Run, yule mwanamuziki. Nilisilimu siku 2 zilizopita na nikabadilisha jina langu na kuitwa Junaidi. Nimesoma vitabu vya translation nikapata hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo ikanipelekea kufanya hivi. Nikamuuliza, ni hadithi gani hiyo? Akasema hadithi inayosema fikisheni kutoka kwangu hata ikiwa ni aya. Na alhamdulillah nimehifadhi aya 7 za Suratul Fatiha na mimi nikazifikisha kwa wenzangu. Sasa Junaid amekuwa dai, mlinganizi mkubwa anayewalingania watu kwenye dini ya haki, na wengi wamesilimu kupitia yeye. Alhamdulillah na mashallah. Je, umejifunza nini kupitia kisa hichi kifupi chenye mafunzo na mazingatio makubwa? Toa comment, usisite. Na hii ni sauti ya Sanka D Promoter. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.